Na hapa katika Mshikemshike Viwanjani, lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo tunakuwa tumekuandalia kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango, sitakuwa hapa peke yangu, nitakuwa na Salama binti Ngale, lakini pia nitakuwa na hapa na Leonard Musikula. Hamjambo?
Jambo.
Salama Ngale, kushuka hapo inabidi
Hapa.
Mtihani kidogo.
Hapa. Wakati wa kufunga niambie nishuke.
Wakati wa kufunga utashuka au Mwairubi atakushusha?
Ah, wewe sitaki nishushe.
Hutaki kushusha. Mko vizuri?
Eh, tuko sawa sawa.
Mko vizuri eh? Basi karibuni.
Asante.
Asante.
Naam, na moja kwa moja tuanze sasa kuangalia yale ambayo tumekuandalia katika Mshikemshike Viwanjani siku ya leo. Siku chache mara baada ya makundi ya kuwania kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2025 kutangazwa, baadhi ya makocha nchini wamesema Tanzania ina nafasi kubwa ya kufuzu michuano hiyo. Kwa undani wa taarifa hiyo tuungane na Philip Cyprian.
Safari ya kutafuta tiketi ya kucheza Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2025 imeanza kwa makundi 12 kupangwa kwa ajili ya kuwania kufuzu michuano hiyo, huku timu ya Tanzania Taifa Stars ikiwa imepangwa kundi H na DR Congo, Guinea na Ethiopia. Baadhi ya makocha nchini wanaiona nafasi ya Taifa Stars kufuzu kucheza AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco endapo maandalizi ya timu hiyo yataanza mapema kuanzia kwenye uchaguzi wa wachezaji.
Tumepangwa na timu kama Congo, Guinea, tupo sisi wenyewe Tanzania pamoja na Ethiopia. Na nafikiri sio kundi baya sana na wala sio kundi zuri sana. Kikubwa hapo ni maandalizi. Maandalizi, timu namna gani inaandaliwa, kwa sababu ni mashindano makubwa. Mashindano makubwa lakini tu ambayo tunayaweza. Mashindano yaliyopita tumetoka kushiriki na tulifanya vizuri, na nafikiri mwendelezo wa kile ambacho tulitoka kukifanya ndio tuje sasa kuanzia nacho katika mashindano haya yanayokuja. Kwa hiyo mimi na rai yangu tu ni kwamba tujiandae vizuri, timu iandaliwe vizuri, yani tuwe serious katika maandalizi, na tukiwa serious nafikiri tutafanikiwa.
Nafasi ni kubwa, lakini kuwa na nafasi kubwa ina maana kwamba matayarisho, mkiwa na matayarisho mazuri basi mnaweza mkaipata hiyo nafasi katika ile group, lakini kama matayarisho yatakuwa hayako vizuri, kupatikana nafasi ya kuendelea inaweza ikawa ngumu, kwa sababu mpira sasa hivi haujalishi hawa na kina nani wana watu gani. Matayarisho yaanze mapema, na matayarisho sio lazima watu kuwaita kwa pamoja, wahusika, kwa maana kwamba walimu waliokabidhiwa hiyo timu wajue sasa hivi kina nani tutakwenda nao, waanze kuwafuatilia katika vilabu vyao, performance zao zikoje, ili tuwe na timu bora. Lakini tukisema kwamba rekodi tu twende na rekodi, tunaweza kwenda kufeli, sababu sasa hivi rekodi sasa hivi hazijengi kitu chochote. Sasa hivi performance, tunaenda kwenye mashindano tena, imekuwa vizuri, ligi yetu itaanza kabla yako, tutaona wachezaji watakao perform, tuwape nafasi.
Nyota wa zamani wa Taifa Stars Malota Soma amesema anaiona Tanzania ikifuzu AFCON 2025, japokuwa amesisitiza umuhimu wa maandalizi kabambe.
Kwangu naona timu ya taifa ina nafasi kubwa ya kupata nafasi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ishacheza AFCON ya mwaka uliopita na ilicheza na Kongo na matokeo watu tuliyaona yalikuwa sio mabaya sana. Ni kujifunza makosa yetu tuliyofanya kule tusiyarudie tena. Na naangalia katika hizi timu zilizokuwepo, timu ambayo itatusumbua mara nyingine ni Guinea na Kongo tu, kwa uangalia wangu wa timu hii yetu ya Taifa Stars, kwa sababu imepiga hatua katika kiuchezaji muda mfupi tu, lakini inaonekana kwamba ina changamoto nzuri katika kucheza, kwamba kuna mabadiliko yapo, na kama uliona kwenye mechi ya Zambia, bwana, tumeshinda ile mechi tena ugenini, ni timu kubwa tu ya Zambia. Kwa hiyo ninachoona kwamba nafasi tunayo.
Mwenzetu Philip Cyprian hiyo ikiangazia hilo la kuweza kufuzu katika fainali hizo za AFCON 2025. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea kufanyiwa ukarabati kwenye baadhi ya maeneo ambayo yamesalia ili uweze kuwa bora tayari kwa kutumika kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa na hata kimataifa.
Moja ya malengo ya uwanja ya ukarabati wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni kuufanya uwe bora zaidi, kwa sababu ulikaa kwa muda bila ukarabati huu mkubwa, na ni kupanua wigo na fursa za kupata mashindano makubwa ya kimataifa kama ambavyo tumekuwa tukiandaa. Kwa hiyo tunapoona msimu unaelekea msimu mwingine, kwa maana timu zetu hizi ambazo zimefuzu kushiriki mashindano hayo makubwa ya Klabu Bingwa Afrika, lakini pia kombe la shirikisho, maanake sisi tunapata wasaa mkubwa wa kutambua kwamba uwanja huu ni moja ya viwanja vikubwa barani Afrika ambavyo vinategemewa Mashindano hayo yafanyike. Kwa hiyo ukarabati unaendelea, na kwa sababu ukarabati upo kwa ajili ya lengo hilo, naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi. Maeneo mengi ambayo yalikuwa ni korofi yameshaguswa na yako kwenye hatua naona ni kama za mwisho sana, kwa sababu unapoanza sasa kufix vitu vya msingi ambavyo umesharekebisha, unaanza kufunga, maana yake tayari upo kwenye hatua nzuri. Ukiangalia kwa mfano kwenye mifumo ya umeme kote kuna nyaya mpya, maana yake wameshatandaza maeneo karibu yote nyaya mpya, wameondoa ule mfumo uliokuwepo. Hata hapa tulipo ofisini unaona kuna maeneo ambapo zote hizo ni nyaya mpya na zingine ziko wazi, utapita utaangalia. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba wakimaliza hili zoezi, maana yake wanaelekea sasa kwenye hatua ya mwisho kwa ajili ya umeme sasa kuwa unawaka kwenye maeneo yote.
Katika hatua nyingine, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa amesema wamejipanga kuhakikisha matamasha makubwa ya soka yanafanyika Benjamin Mkapa.
Tuko tayari na tumejipanga vizuri zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu ule msimu umetupa uzoefu zaidi. Tumekaa tumefanya tathmini, kuna mambo tumeyaona kwamba kumbe tulipaswa tufanye zaidi ya tulivyofanya, na ndivyo maendeleo, kwamba siku zote hauriziki, hata kama umefanya vizuri unaendelea kufanya zaidi. Na zile changamoto hata nyinyi wadau mmekuwa mkituambia, hamji tu kutuhoji tukiwa off mic, wakati mwingine mnatuambia bwana, kuna moja kuna mbili, hasa nyinyi Azam na media zingine, kwa sababu nyinyi mnatembea maeneo mbalimbali, mnahoji watu, mnaona mapungufu, na sisi tuko tayari kuendelea kuboresha. Na mimi hapa kama msimamizi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Dr. Chifu anaendelea kupambana. Ukija waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, lakini katibu mkuu Gerson Msigwa, naibu waziri na wengine wa wizara yetu na maeneo mengine waendelea kupambana kuhakikisha kwamba haya yote ambayo ni dhamira ya serikali, ni target ya serikali, ni fursa kwa Watanzania yanaendelea kufanyika kwa ufanisi, na penye changamoto tunakaa tunarekebisha. Na wanasema unapoona mchanga wa moto, maanake kinyonga akifika, hata kama alikuwa na mwendo mdogo, ataongeza nini? Hiyo ndo maana ya changamoto. Kwa hiyo hafiki kwenye mchanga wa moto akaendelea na mwendo ule ule, ataongeza spidi kidogo, ataongeza kasi kidogo, na hiyo inamfanya muda alio angawa angetumia katika hali ya kawaida atakuwa ameupunguza, kwa sababu atakwenda kwa spidi zaidi.
Nam ni meneja huyo wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukiendelea kuangalia mengine katika mshike mshike viwanjani, kocha mkuu wa timu ya Simba Fadlu Davids leo amefunguka juu ya siku mbili alizokaa na kikosi cha timu hiyo Ismailia nchini Misri na kugusia juu ya kutengeneza safu ya ushambuliaji itakayofunga magoli mengi katika msimu ujao. Mwenzetu Patrick Nyembera anakuja na taarifa zaidi.
Fadlu Davids ni kocha mpya wa timu ya soka ya Simba Sports Club. Mmemsikia na mnamfahamu, na wale ambao wanamfuatilia wanakumbuka kile ambacho alikuwa anakifanya na kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya South Africa. Lakini hivi sasa yuko na kikosi hiki na tuko naye hapa Ismailia tupate kusikia machache kuhusiana na mazoezi. Coach Fadlu, first of all, thank you for having this short interview.
Good to be here.
Yeah, I know that's your second day here with the team, and already you have at least 98% of your players. How is the progress of our team in these 2 days?
Of course, the first few days is adaptability, in relation to the weather over here, in relation to my physical demands, what I expect from them. So, we're feeding them information, what is going to be useful in terms of our playing style. So, yeah, the players, we're getting used to them, we're getting to understand them, and they're getting to understand us. Of course, we've done a full analysis of the whole squad, but you only get to know the player once you see them on the training pitch, and that is the process what we are busy with now to create our playing style, step by step to feed them information, how we're going to play, how we're going to do things, and yeah, so far so good.
Well, I know that during your days you were a striker, and one of the biggest diseases in Africa is striking right now. How are you going to sharpen the team now on that?
Yeah, of course, we need to score goals to win matches. Of course, if you don't score, you draw. If you don't score and you concede, you lose. So We definitely have to create this non-verbal communication in relation to us, our movements moving forward, and create that synergy amongst the players, to be able to have that non-verbal communication. If I receive the ball, I know my teammate is going to make this run. He's a player that likes to receive between the lines, or he's a player who likes to run beyond the defense line. So these are the information we're trying to gather at this moment, and then formulate a team that can attack well, but also have the balance to be able to defend well. And when we talk about defending, we talk about pressing. How can we win the ball back? Because of course we are a team that wants to have the ball.
For the Simba fans in Tanzania, they have a special day, Simba Day. What's your word for them with you and your new technical bench?
Of course, that's the introduction to the new players. That's the introduction of the staff to the fans out there. I encourage them to come in full numbers and enjoy this day. We want to give a spectacular performance. We want to introduce ourselves, and the best way to do that is with a good performance on the pitch.
Naam, huyo ni kocha Badru akiwa anatupa machache ambayo yako hapa. Amezungumzia kuhusiana na mazoezi toka kufika kwake katika siku mbili, kuweza kufahamiana na wachezaji kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kufahamu style ya mchezo. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na jinsi gani wanaweza wachezaji au kutengeneza pale ambapo palikuwa pagumu katika sehemu ya kufunga. Anasema kwamba mawasiliano ya mdomo, mawasiliano ya mwili ni kitu cha msingi, kwa sababu kama ufungi ni either unafungwa au unatoka sare. Ni vitu vichache ambavyo amekuwa navyo, lakini nikwambie kitu kimoja tu, tutakuwa naye wiki ijayo ndani ya Wednesday Night Live akiwa anazungumzia mengi kuhusiana naye, benchi lake la ufundi na kile ambacho amekikuta kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, akiwa hapa Ismailia, Misri.
Na mara baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwake Patrick Nyembera, tunaendelea kusalia huko huko Misri. Uongozi wa timu ya Simba unajivunia usajili waliofanya msimu huu na kusema kwamba utawasaidia kwenye ligi kuu ya NBC, mashindano mengine ya ndani pamoja na michuano ya kimataifa. Taarifa zaidi na Abu Yusuf.
Tukiwa bado na shughuli hiyo ya usajili wa wachezaji kwa msimu ujao wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho CRDB Bank, Simba Sports Club imesema inajivunia kutumia vizuri dirisha hilo la usajili, kwani imeshawasajili wachezaji wote muhimu waliohitaji. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema usajili wa safari hii umekuwa mzuri kulingana na vigezo ambavyo wamevitumia kuchagua wachezaji ambao kwa asilimia kubwa ni vijana wenye uwezo na uchu wa mafanikio.
Wachezaji ambao tumewasajili safari hii ni kwanza umri wao mdogo. Tunafahamu mpira wa sasa ni mpira wa kasi, ni mpira wa maamuzi ya haraka, na ili uweze kupata vitu vyote hivyo ni lazima uwe na wachezaji wenye umri wa kukupa vitu hivyo. Umri wa wachezaji wetu miaka 20, 21, 22, 23, manake ni kwamba tuna uhakika wa kuwa na soka la kasi, wa kuwa na soka la uhakika, lakini kama haitoshi kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wakakupa dakika 90 plus.
Mbali na usajili wa wachezaji, Simba Sports Club imetambulisha benchi jipya la ufundi ambalo litaongozwa na David Fadlu ambaye alikuwa kocha msaidizi wa klabu bingwa ya Morocco Raja Casablanca.
Kumtoa kocha Raja Casablanca sio jambo jepesi hata kidogo. Unaweza kusema ni kocha msaidizi ni nini na nini, lakini sisi tunachoangalia kwanza ni elimu yake. UEFA Pro, hakuna mtu mwenye mashaka na kozi hiyo. Ni standard ya juu mno kwenye coaching licensing. Lakini tazama maarifa yake, namna ambavyo amemsaidia kocha mkuu kuweza kuchukua ubingwa akiwa na Raja Casablanca. Wote tunafahamu Raja Casablanca ilipoteana msimu uliopita mpaka ikashindwa kuqualify kwenda kwenye michuano ya Afrika, lakini wamekuja wakaitengeneza Raja, Raja ikasimama kuwa sawasawa na hatimaye Raja imechukua ubingwa msimu huu. Nani? Ni David Fadlu ameweza kufanya kazi hiyo.
Simba mpaka sasa imesajili wachezaji 12 ambao ni Lameck Lawi, Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, Abdulrazak Hamza, Valentino Mashaka, Deborah Fernandez Mavambo, Omari Omari, Valentina Numa, Karaboue Chamou, Yusuf Kagoma na Augustin Okejepha ambaye msimu uliopita alikuwa akikipiga katika klabu ya Rivers United ya huko Nigeria. Simba sasa imebakiza usajili wa mchezaji mmoja tu wa kimataifa ili kumaliza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, na mchezaji huyo anatajwa anaweza kuwa ni Elie Mpanzu kutoka AS Vita ambaye taratibu zake za uhamisho bado hazijakamilika. Mpaka sasa Simba imesajili wachezaji 7 wa kigeni ambao wataungana na golikipa Ayoub Lakred, beki wa kati Shefundo Malone, kiungo Fabrice Ngoma na Na mshambuliaji Fred Michael Kublan ambao wote wamesajiliwa kikosini. Inaelezwa kuwa Simba imeachana na wachezaji wanane wa kimataifa ambao ni Clatous Chama, Henok Inonga Baka, Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Pa Omar Jobe, Boubacar Sarr pamoja na Elie Essomba Onana.
Nam ni ripoti ya mwenzetu Abu Yusuf hiyo ikiangazia kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, na umeweza pia kutajia wachezaji ambao umeweza kuona hapo, lakini tayari wameshaondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Nirejee sasa kwako Salama Ngale, lakini pia Leonard Musikula, nije kwenu. Tumesikia kile ambacho kocha ameweza kukizungumza, na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakihubiriwa hata na mara baada ya Roberto Oliveira Robertinho kuondoka, Abdelhak Benchikha alikuwa akisisitiza kwamba endapo Simba ingekuwa na safu bora ya ushambuliaji basi ingeweza hata kutoa mataji makubwa ambayo ilikuwa ikiweza kushiriki, lakini mara baada ya era yake kuingia, lakini hilo halikuwezekana. Amekuja kochi mpya, na miongoni mwa mambo ya msingi ambayo ameweza kuyahubiri ni kuinoa safu ya ushambuliaji ili iweze kuwa na makali. Nianzie kwako Leonard Musikula.
Yeah, nafikiri ndilo eneo ambalo unaweza kuona kila kocha anavyowasili kwenye timu mpya lazima apate muda wa kuweza kuangalia kile ambacho walikivuna msimu uliopita, kwanza katika eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la kushambulia. Kama timu ilikosa ubingwa, nini ambacho kilikuwa kinawafanya kukosa ubingwa? Katika eneo la umaliziaji, kwa mujibu wa takwimu, unaona kwamba kikosi cha Simba msimu uliopita walikuwa hawana maisha mazuri. Kwa hivyo kama kocha lazima aangalie anaenda kuongeza nini katika eneo lile. Kwa hivyo na sishangai kuona amegusa katika eneo la kushambulia, kwa sababu katika mpira wa miguu kama ufungi, yes, hauwezi ukashinda ama unaweza ukapoteza mchezo. Lakini hapana shaka labidi pia aangalie nyota ambao wamewasajili Simba msimu huu, kwa maana katika eneo la kushambulia amezungumza vyema kwamba kuna washambuliaji wa aina mbili tofauti. Kuna mmoja ambao wanapenda kuingia katikati ya mabeki ama wanapenda kukimbia nyuma ya mabeki. Amegusia pia hilo. Kwa hivyo ajaribu kuangalia kwa maana falsafa zake pamoja na aina ya nyota ambao wamewasajili Simba watakuwa na tabia zipi. Kitu cha msingi sana cha kuzingatia hilo. Na mara nyingi makocha wanapenda kuangalia, je, falsafa zangu zinaendana na hao ambao wamesajiliwa kwenye kikosi ambacho naenda kukitumikia. Kwa hivyo ukiangalia kocha ana kazi pevu sana, sio kazi rahisi kama ambavyo tunaweza kufikiria. Kuna watu ambao kwa kioji kwamba pengine labda hana experience ya kuwa kocha mkuu, lakini lazima niwakumbushe hapa kupitia Mshikemshike kwamba hata kocha wa Arsenal kwa maana umeona alikuwa Mikel Arteta
Mikel Arteta.
Mikel Arteta
alikuwa kocha msaidizi wa Manchester City, baadaye akaja akapewa kikosi cha Arsenal the Gunners.
Alikuwa saidi ya fundi,
Alikuwa saidia full, lakini unaweza ukaona Yeah.
kaja kwa mkandarasi.
Kwa hivyo sio jambo ambalo ni kwamba inaweza likawa ni changamoto kwake. Cha msingi ni kuangalia falsafa zake zitakuwa ni chanya kwa kiasi gani kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kwa kutokana na elimu ambayo yupo nayo, uwezo ambao yupo nao, kwa maana kwamba ukiinua kikosi cha Simba anaweza akapeleka Simba nchi hadi msimu huu.
Salamangale katika kikosi cha Simba Sports Club aliye kwenye wale waliokuwa wanaongoza kwa idadi kubwa ya mabao katika msimu uliopita, wote hawapo ndani ya Simba Sports Club. Hapa nikimzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza akiwa na goli 10 na ngapi? 11, 10 na ngapi?
11.
11. Lakini Jean Baleke ambaye alikuwa ndio alikuwa
7 au 8.
7.
akiongoza kwa kipindi kirefu alikuwa na magoli 8.
8.
Lakini kocha mpya amekuja na tayari kitu anachokihubiri ni kufungwa kwa magoli, lakini pia kama nimemsikiliza vizuri amesisitiza kwamba wachezaji kuweza kujuana, kwamba mchezaji fulani atapokuwa na mpira basi nijue ni eneo lipi la kuzungumza. Leo hii tunafanya mshike mshike hapa, ninapokuwa nikiuliza swali ama Musikula anapokuwa akizungumza, wewe ukizungumza, kuna namna tu nikikutazama unakuwa unajua kwamba hapa basi muda umeisha, inabidi niweze kutoa nafasi ya kipindi ya story nyingine kuweza kuendelea. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kinakosekana ndani ya Simba Sports Club.
Kwa 100% yaliyozungumzwa yamejitokeza kwenye kikosi cha Simba. Eneo la kwanza, eneo la falsafa, ili muweze kujua kwamba nikigusa mpira mwenzangu atakuwa wapi, mwana mwingine atakuwa wapi, lazima mjue mnacheza kwa staili ya namna gani, sio mfumo, ni staili ya aina gani. Sasa Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho ambaye yeye ndo alisema Simba ina changamoto la kushambulia, ndiye mtu wa kwanza aliyekuja kuiharibu falsafa mama ya Simba.
Mr. Objective.
Kwa hiyo Simba wanapenda kucheza mpira, yaani kuchezea mpira, wanashambulia aidha kwa kasi ama taratibu, lakini wao wanagusa mpira mara nyingi. Hata wachezaji ambao Simba mara kadhaa wamekuwa wakiwasajili ni wale ball players, yani wachezaji ambao wanafurahia kuumiliki mpira. Sasa Robertinho anakuja analazimisha wale wachezaji wabadilike katika system ya kwenda direct zaidi. Changamoto ya kwanza ilikuwa hapo. Kwa hiyo eneo la kwanza, ili timu ina wakati mzuri iboreshe katika hilo eneo.
Kitu ambacho kwenye usajili imezingatia kwamba wachezaji wengi waliosajiliwa wanaonekana kuwa ni watu ambao wanapenda kukaa na mpira. Lakini eneo la pili, umri ama wastani wa hao wachezaji, wastani wa umri wa wachezaji na mafanikio waliyoyapata. Tayari kikosi cha Simba kimekaa misimu minne, kimeshinda kila aina ya taji kwenye ligi ya Tanzania. Ulitegemea wataofa kitu gani kwa misimu mingine inayofuata baada ya misimu minne? Wengine walikuwa kwenye piki yao wanamaliza mpira kwa maana wanashuka, wengine kwamba wameridhika na mafanikio waliyopata, mwingine akaja kuvuna pesa na vitu vingine. Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao Simba wamewachukua walipata mafanikio kwenye timu zao, lakini sio kwenye ligi ya Tanzania, lakini sio kwenye mpira wa Afrika. Wengi wao kama wataingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa basi kupitia Simba, kama wataingia hatua ya kombe la shirikisho msimu huu, kama wataingia robo finali ya kombe la shirikisho ni kupitia Simba. Hiyo yote ni kwamba unahitaji kuwa mchezaji mwenye njaa na kiu ya mafanikio ili aweze kujituma. Lakini jambo lingine, eneo la kushambulia ndio pale ambapo ulianzia kwamba timu ambayo ili uweze kushinda mchezo lazima ufunge. Simba wamethibitisha kwa kuleta kuongeza wachezaji katika eneo kuanzia viungo washambuliaji akina Mutale hao na wengine ambao wameongezeka. Lakini timu ya safu bora ya ulinzi inakuhakikishia wewe kushinda taji. Ni miongoni mwa changamoto kubwa sana ya msimu uliopita kwa Simba, kitu ambacho pia kwa msimu huu wameonekana kuboresha kwenye eneo. Kwa hiyo kinachobakia ni swala la muda kwa mwalimu Fadlu ili kuona kwamba je, falsafa mama kwanza ya Simba inarudi? Lakini kama falsafa inarudi, unajilinda? Kama unaweza kujilinda, unaweza kushambulia? Nadhani hivyo ni moja ya vitu vitatu vya muhimu kwa kikosi cha Simba kwa msimu ujao.
Nakushukuru sana Salama Ngale.
Asante.
Naam, tukirejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani, timu ya Azam FC imecheza mchezo wa kwanza wa kujipima nguvu na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Zimamoto. Ofisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe anasema kupitia mchezo wa leo wameanza kuona mwanga wa kikosi chao, lakini pia wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu wamecheza kwa uwezo mkubwa, kitu ambacho kitakuwa faida kwa timu yao kuelekea msimu ujao wa ligi.
Nafikiri bado ni mapema sana kuzungumza kuhusu ubora wa timu, japokuwa tumepata ushindi kwenye mchezo wa leo, na ni mchezo ambao mwalimu alilenga kufungua miili ya wachezaji kutokana na mechi, siku 8 ambazo tumeshafanya mazoezi. Mazoezi wanayofanya ni magumu kipindi hiki cha fiziki, kwa hiyo hawajapata nafasi ya kunyumbuka vizuri vile ambavyo wananyumbuka, lakini we are very very happy kwa wachezaji wetu wapya kuona kwanza wamecheza vizuri. Blanco amefunga magoli mawili, Frank TS alikuwa kwenye sehemu ya usaidizi wa magoli, mwendelezo mzuri pia kwa mchezaji wetu Faisal Salum Abdallah. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kusema ukweli. Kuna bomu linatengenezwa kuna bomu linapikwa kwenye mazoezi yetu, na nafikiri ni jambo zuri kuona wachezaji wawili kama hawa ambao mmoja ni mgeni lakini anatarajiwa makubwa, anaanza kufanya vizuri mapema, na yule ambaye alikuwepo akiwa tayari ameshawasha moto bado anaendelea kuwasha moto vizuri kama ambavyo tulikuwa tunatarajia. Ni jambo ambalo linatoa hope kwa timu, lakini pia linawasha taa za kijani na linaweka tayari wachezaji wengine kwamba ipo kazi ya kufanya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, ipo kazi ya kufanya kuitetea bendera yetu. Na kama ambavyo umeona kwamba mchezo wetu wa kwanza pengine unaweza ukawa upo wa CAF Champions League ukawa ni wa kwanza kabla ya ligi kuanza, sio? Kwa hiyo tutajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapeleka squad kweli ambayo iko hapo. Swala la Blanco kufunga na swala la Faisal kufunga tena linanifanya nibadilishe jina. Leo nitaitwa Hashim Fei Toto Blanco Mitulinga.
Ofisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe akiweza kuzungumzia mchezo wao leo waliofanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-0. Kuanzia leo mimi naitwa Akida nani?
Akida Kilango.
Akida Kilango.
Akida Kilango.
Chiba. Naam, tuje sasa tuanze kutazama mchezo wenyewe jinsi ulivyo.
Ndio.
Azam FC mnahisi wameanzia pale walipoishia. Nianze na Salama Ngale.
Aha, yes. Japo ni ndani ya muda mfupi sana mara baada ya kutoka mapumziko. Ni mapema kusema kwamba pengine labda kukutana na mpinzani pesi na vitu vingine, lakini ni jitihada kubwa sana zimefanyika ndani ya siku chache ambazo Azam FC iliweka kambi na kurejesha utimamu wa mwili, namna ya kujituma, walivyokuwa relax uwanjani, walivyotengeneza nafasi, ilikuwa inajielezea kwamba kuna kazi ambayo inaendelea kufanyika katika viwanja vya mazoezi. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, Ni habari njema kwamba yale ambayo yalijitokeza msimu uliopita yanaweza yakawa mara mbili zaidi ya kile ambacho kilitokea. Kwa mfano Fei kufunga, manake ni hali ya mwendelezo kwamba amekuwa sana hiyo tabia ya kufunga. Lakini Junior leo amefunga, manake mchezo wa kwanza hata kama ni wa kirafiki unafunga, unaanza kazi kwa mguu mzuri, sio mguu wa kulia. Lakini sio tu hivyo, mguu Mguu wa kuume.
Mguu wa kuume. Wa kuume.
Lakini sio tu hivyo, hata majina mapya kina Meza unaona wanapata nafasi, pattern mpya zinatengenezwa. Unatazama muendelezo wa mtu kama Jibril Sillah, ulikuwa unawaza kwamba Kipre hayupo tena, nini kitatokea? Lakini mchezo wa kwanza tu unakuelezea kwamba sawa ni mchezo wa kirafiki, lakini kuna picha ambayo inatengenezwa kwamba Azam FC haikuwa imetengenezwa pengine kutegemea mchezaji fulani, lakini inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba ligi inavyorejea wanarejea with a bang na kufuta makosa pengine yaliyotokea kwenye msimu uliopita.
Leonard Musikula, Azam FC wamecheza mchezo wa kwanza leo mara baada ya kwenda kuweka kambi pale Zanzibar, na matokeo ambayo wameyapata ndio hayo ya 4-0. Nikirejea kwa swali lile ambalo niliweza kumuuliza Salama Ngale, unahisi kile ambacho kilikuwa kimefanywa na Azam FC katika msimu uliomalizika 2023 2024 yawezekana ndiyo kikawa sasa kinapelekea haya kutokea, kwa sababu hata wachezaji wapya waliokuja wanakuwa wanafahamu kwamba malengo ya timu yalikuwa ni kufikia sehemu fulani na tayari walikuwa washaanza kuelekea katika uelekeo huo. Kwa hiyo na wao sasa inabidi waweze kukaza buti ili kuweza kufikia eneo hilo.
Yes, kile ambacho walikivuna msimu uliopita kinawazidi kuwaongezea kiu na hamu ya kuendelea kufanya makubwa, lakini pia ukizingatia kwenye kile ambacho alikizungumza Salma kwenye eneo kwamba pengine kuna mtu anaweza kafikiri labda walipata mechi nyepesi, lakini moja kati ya kanuni kubwa katika nyakati kama hizi za pre-season ni timu kupata mechi katika pinzani ambaye yupo katika daraja la chini kushindani kuliko yeye. Na moja kati ya faida kubwa katika eneo la benchi la ufundi, hauwezi ukapata mechi tough kwenye eneo la pre-season, sababu muda wa pre-season ni muda ambao unapaswa kupata mechi nyepesi, yani lazima uanzie kwenye soft afu ndio uje complex. Sasa inawezekana kwenye eneo la pre-season afu unaanza na mechi ngumu, inakuwa sio kanuni za pre-season. Inabidi uanze na mechi ambayo itakuwa iko nyepesi kwa ajili ya kutoa faida kwa wachezaji wako. Faida namba moja ni kwamba kumpa wachezaji wako nafasi ya kucheza wanavyotaka, wanyumbulike, wajiachie. Sasa ni ngumu kumpa mchezaji mgeni ama mpya mechi ngumu, labda Azam na Simba, mechi ya kwanza tu ya pre-season itakuwa ni ngumu, atakuwa na pressure pengine, lakini mechi kama hizi nyepesi zinaijenga timu kwenye eneo la benchi la ufundi na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio kanuni, na hapo unaweza kuona Azam wamezingatia hilo. Ukitazama pia Azam msimu uliopita wakati wa pre-season walipokuwa nafikiri kwa ni Tunisia kama nitakuwa sija ninakumbuka vizuri, pia walikuwa walipata mechi tough kidogo, kitu kama Misri kama sikosea, ile ilikuwa ni Afrika ya Kaskazini.
Tunisia.
Kwa hivyo inakupa picha kwamba Azam FC wameonekana kuzingatia sana katika nyakati kama hizi za pre-season kupata mechi nyepesi nyepesi kwa ajili ya kutengeneza hiyo cream ya timu. Lakini katika eneo jingine zuri ni kwamba unaweza ukaona ni kwamba benchi lao la ufundi limeonekana kuwa na uwezo sana wa kutengeneza hizo patterns za timu mapema, kitu ambacho kinawezekana kwamba msimu unaokuja kwenye yale ambayo waliyapata Azam baadaye anaweza kaja kuwa ni mafanikio makubwa zaidi.
Umepatia msimu uliopita walikuwa Tunisia na walikuwa na Mohamed Mohamed.
Okay.
Yes. Kwa hiyo katika hilo tutakunywa fursa na baadaye.
Asante sana.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango, niko hapa na Salama Ngale, lakini pia Leonard Musikula. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi kweli kweli ya kuweza kuyafahamu hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Tafadhali usiondoke. Na nikukaribishe tena hapa katika Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Akida Kilango, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Leonard Musikula, na nakusihi uendelee kuwa nasi. Kikosi cha wana mapigo na mwendo Mashujaa FC kimeweka kambi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwenzetu Hassan Mvula ametembelea mazoezi ya timu hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Swahili wanasema ukiuona mkoko unaalika maua, ujue unaashiria mwanzo wa msimu. Mashujaa FC wana mapigo na mwendo, wameanza rasmi kambi ya mazoezi kujiwinda na Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, NBC Premier League. Hussein Bunu ni kocha msaidizi wa timu ya Mashujaa, anasema mikakati yao ni kushika moja kati ya nafasi za uwakilishi wa mashindano ya kimataifa.
Inshallah maandalizi yetu yameanza vizuri. Tulianza Jumatatu mpaka leo tuna wiki moja ya mazoezi na wachezaji wote wamefika, tuko vizuri. Tuna maingizo yasiyopungua 9 wachezaji wapya, na nadhani mazoezi ndio tumeanza yatafikia tu maboresho mazuri sana ndani ya wiki 2-3 zijazo.
Ama kwa upande wa nahodha wa timu ya Mashujaa Baraka Mtui anasema changamoto zilizojitokeza msimu uliopita wamezifanyia kazi.
Nafikiri ilikuwa ni ugeni wa ligi, timu yetu, timu mpya, viongozi pia ilikuwa ni wapya katika ligi hii ya NBC, lakini nashukuru kuna cha kujifunza, tumejifunza msimu uliopita. Nafikiri msimu huu tutakuwa bora zaidi.
Yusufu Dunia, miongoni mwa wachezaji wapya wa timu ya Mashujaa, anauona msimu huu utakuwa ni bora kwake kuliko misimu yote aliyowahi kusakata kabumbu.
Kwa ushirikiano wa wachezaji walioonyesha kwangu, na imani nitafanya vizuri zaidi. Msimu huu utakuwa bora zaidi kuliko misimu yote nilikopita huko.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Dodoma Jiji FC imeanza maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara huku ikitarajia kuwapa mkono wa kwaheri wachezaji 15 na kusajili wengine wapya ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC. George Mbara anakuja na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Mikakati ya walima zabibu inawekwa bayana na mtendaji mkuu Fortunatus John ambaye anasema maboresho ya kikosi yameanza na benchi la ufundi.
Tumekubaliana katika orodha ya wachezaji 27 tuliokuwa nao msimu uliopita, tumekubaliana kuna wachezaji ambao tunawapunguza pale kati ya wachezaji 12 mpaka 15 hivi, ili kurescue sasa kikosi, kwa maana kuleta wachezaji wengine wapya ambao tuna imani watakuja kuongeza challenges na kutuletea sisi matokeo chanya kama ambavyo tumekusudia.
Kambi ya walima zabibu itafanyika mkoani Arusha.
Tunatarajia kuanza rasmi maandalizi yetu ya msimu kwa maana pre-season tarehe 14 ya mwezi huu Julai, na tutakwenda mikoa miwili ama mitatu hivi, lakini kwa hatua ya kwanza tutaanzia jijini Arusha pale kwa ajili ya kuanza mazoezi yale ya nguvu kidogo kwa takriban wiki 2 hivi.
CCM Jamhuri ndio uwanja wa nyumbani wa Dodoma Jiji ambao nao uko katika mpango wa maboresho.
Tumeweka nguvu kubwa pale uwanja wa Jamhuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo zuri la kuchezea, lakini na miundombinu mingine kuwa sahihi na yenye sifa ya kucheza mashindano ya ligi kuu. Kwa hilo linaendelea vizuri. Tunayo timu ya wataalamu iko pale ikiongozwa na mtaalamu kutoka TFF, ushirikiano na wataalamu wetu wa ndani kwa maana halmashauri.
Msimu uliopita haukuwa mzuri kwao, lakini malengo ya msimu huu ni kumaliza angalau nafasi 5 za juu kwenye msimamo wa ligi. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Fountain Gate FC imeweka kambi Babati mkoani Manyara kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ofisa habari wa timu hiyo Isa Ponda amesema kuna uwezekano mkubwa Fountain Gate ikautumia uwanja wa Tanzanite kwa raha kama uwanja wake wa nyumbani katika msimu ujao wa mashindano.
Azam Sports tunapata fursa ya kuzungumza na afisa habari wa timu hiyo kutueleza kuhusiana na maandalizi ya timu hiyo.
Tutakuwepo hapa kwa kipindi chote, yani matarajio ni kuwepo hapa Babati kwenye kipindi chote cha mwezi wa 7 na mwanzoni mwa mwezi wa 8 kwenye hizi wiki 3 mpaka 4 za kufanya maandalizi. Hali ya usajili tunaendelea vizuri kwa sababu kwa bahati pia dirisha bado halijafungwa mpaka mwezi wa 8 huko dirisha litakuwa linafungwa, na sisi kama management tunaendelea kuhakikisha tunaboresha kwenye yale mapungufu ambayo yalionekana kwenye kikosi chetu mara baada ya msimu uliopita kumalizika. Kwa hiyo taratibu za kusajili zinaendelea na taratibu pia za kuwatambulisha hao wachezaji zitafanyika.
Afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Babati amesema hii ni fursa kwa wanababati wapenda soka kupata burudani ya soka kutoka kwa timu hiyo ya Fountain Gate.
Kuwepo kwa uwanja huu wa Tanzanite kwa raha kunawafanya watu sasa timu kubwa kubwa zianze kusogea ili zije zijionee zenyewe uwanja.
Michuano ya Dar Port Kagame Cup imeendelea leo kwa michezo minne kupigwa katika uwanja wa Azam Complex na uwanja wa KMC uliopo Mwenge, Dar es Salaam.
Wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, Coastal Union Wanamangush wamekubali kipigo cha magoli 2-0 dhidi ya JKU. Katika mchezo huu JKU waliandika bao la kwanza kupitia kwa Nasor Mata dakika 29 ya mchezo, huku Neva Adeline akikwamisha wavuni bao la pili na la mwisho kwenye mchezo huo. Mchezo mwingine ambao umepigwa leo ni kati ya Sports Club Villa ya Uganda ambao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 walipokipiga dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa kutokana na pande zote mbili kuonekana kujipanga kweli kweli. Mechi ama michezo mingine ya leo ilikuwa ni kati ya Al-Wadi FC ambao wamekipiga dhidi ya Dekadaha FC, ambapo katika mchezo huo Al-Wadi FC ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na sasa nakuja hapa studio kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wachambuzi wangu Salama Ngale, lakini pia Leonard Musikula. Japo Salama leo umepewa jina jipya Salma, na pre-season imekuwa nini?
Mchezaji? Ah.
Precision.
Precision. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea kwa ushiriki wa Coastal Union katika mashindano haya, mnaona kwamba itakuwa ni sehemu nzuri ya wao kuweza kuitumia kama pre-season? Leonard Musikula.
Precision.
Itakuwa precision nzuri
Yeah, unajua kitu ambacho nimekitazama kwa kipekee ni kwa kiasi gani timu hizi tofauti ambazo zinacheza ligi kuu ya NBC wapinzani wao wamekuwa wakikamia, yani wamekuja wakiwa wako very serious sana, very tough. Waangalie Sport Club Villa, waangalie JKU, yani hawajaja kama ni sehemu fulani tu hivi ya kuonyesha burudani ama vipi, lakini kikubwa ni kwamba una moja kati ya sababu kubwa ambazo unaweza kusema matokeo haya yanachagizwa na, kwa mfano kwa upande wa Coastal au kwa upande pia wa Singida Black Stars ni kutokuwepo pengine kwa baadhi ya mastaa wao ambao walikuwa nao katika msimu uliopita au ambao wamewasajili, inawezekana pia kwa ni sababu. Lakini kitu kikubwa ambacho umegusia katika eneo hili la pre-season ni kwamba bado hakujapata, yani sidhani kama unapata muda mzuri wa kuiandaa timu, sababu kwenye nyakati za pre-season sio yani hauwezi kama labda unaiandaa tuseme moja kwa moja kwenye kucheza mechi kama hizi tough ili upate matokeo. Katika nyakati kama hizi kuna vipindi Akida Kilango, lazima uiandae timu kimwili, ndio muda wa pre-season. Nimesemaje?
kimwili.
Kimwili. Yes, unaandaa timu kwanza kimwili, kwa maana kuwachukua wachezaji wako watengeneze, kwa maana wawe physical fit, kwa maana kwamba miili yao iwe sawa sawa, wafanye mazoezi, waende gym, waende ufukweni, watengeneze misuli yao iwe imara. Kisha baada ya hapo unakuja katika eneo la tactics na techniques, kuwatengenezea wachezaji wako mifumo na mbinu. Kwa hivyo katika nyakati kama hizi unaona Coastal au Singida Black Stars, nafikiri kama wanapata huo muda wa kuandaa timu. Mwisho wa siku inakuja kutokea ni kwamba makocha wanakuwa wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, uiandae timu hapo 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 tena ucheze mechi za kiushindani. Kwa hivyo sidhani kama inaweza ikawa ni afya njema, lakini unasema kwenye kila changamoto kuna fursa. Wanapaswa pia kupitia ama kutumia fursa ya haya mashindano kuyafanya kama wewe chachu ya ku boost hiyo morali ya mchezaji mmoja mmoja, ili baadaye waje wanufaike nayo.
Nikija kwako Salama Ngale, tumeona kile ambacho kimeweza kutokea. Leonard Musikula ameweza kuzungumza kwa upande wake. Kwa upande wako sasa, unaona kwamba mashindano haya yanakuwa yana faida kiasi gani, si tu kwa Coastal Union ambao wataiwakilisha nchi kimataifa, lakini pia hata timu kama Singida Black Stars?
Coast anaelekea kucheza kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ni mataifa ya, I mean, ni michuano ya pili kwa ukubwa barani Afrika kwa ngazi za vilabu. Maana yake anawakilisha Tanzania. Anahitaji kupata uzoefu, I mean kupata wakati mzuri zaidi wa kupata mechi za kiushindani, kwa sababu si siku nyingi kuelekea katika hizo mechi. Sasa kwenye huo mtazamo, maana yake ni kwamba wachezaji wa Coastal Union kwa asilimia kubwa wapumzika kwa uchache na wanakwenda kwenye pre-season moja kwa moja. Lakini Singida Black Stars wanakosa chemistry sababu wachezaji wengi wanaonekana wameingia wapi. Kwa ni muda sasa kuangalia mwalimu Patrick Aussems kwamba nimjumlishe nani na nani nipate timu ambayo iko sawa sawa.
Umetumia neno chemistry, una D mbili.
Yeah. Hivyo.
Naam, tuendelee kutazama habari nyingine hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Kiasi cha shilingi bilioni 1 kinatumika katika ukarabati unaoendelea katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, lengo likiwa ni kuweka uwanja huo kwenye hali nzuri kwa ajili ya mechi za kimataifa. Mariam Shidafa kutoka Tanga anakuja na taarifa zaidi.
Ni ukarabati wa uwanja wa CCM Mkwakwani ambapo kama unavyoona umeanza na unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu.
Huu ni mwili, kile ni
Kuna ukarabati wa kwanza kama unavyoonekana hapo kwenye pitch, lile eneo la kuchezea ambalo litagharimu milioni 250. Lakini pia ukarabati wa pili ni ukarabati wa miundombinu mingine, majukwaa, vyoo, maeneo ya kubadilishia nguo wachezaji, Na maeneo ya kukalia mashabiki ambayo kwa ujumla yatagharimu bilioni 1 na milioni 200. Na ukarabati huu kama tunavyofahamu, timu yetu ya Coastal Union imeshika nafasi ya 4 kwenye ligi yetu ya NBC, kwa hiyo inashiriki mashindano ya kimataifa. Ni matamanio ya Chama cha Mapinduzi, ni matamanio ya Wanatanga kuona mechi zile za kimataifa zinafanyika hapa Tanga.
Kama unavyojua uwanja wetu tunaingia watu takriban 11,000 kwa uwanja mzima, lakini pia kwa mujibu wa ukarabati huu tunaweza kupata viti sasa, kwamba katika jukwaa letu lile kutakuwa na viti ambapo vile viti vitakuwa ni rahisi kuallocate na hata kupata idadi kamili ya watu, na hata mtu akiwa amekata ticket na kuwa ni rahisi kujua kwamba ticket namba 2 basi nenda kukaa katika seat namba 2. Lakini eneo jingine ilikuwa ni eneo la jukwaa kuu. Katika jukwaa letu hili ni jukwaa la kizamani kwa sababu uwanja huu umejengwa toka mwaka 1972 mpaka 74 ndio umezinduliwa, na tukiona kwamba mambo yanabadilika, lakini pia vyumba vyetu vilikuwa ni vidogo, havikidhi haja kutokana na zile specifications za kimataifa. Kwa hiyo tunatarajia kuongeza katika eneo la vyumba vya wachezaji.
Coastal Union wagosi wa Kaya ndio watatumia uwanja huo kwa ajili ya kucheza mechi za ligi kuu, lakini pia mechi za kombe la shirikisho, na hapa wanaeleza mapokezi yao juu ya jambo hili.
Tunaona wapenzi wa Tanga jinsi wanavyofanya, wanavyoipenda timu yao, na kuyaondoa mashindano haya kuyapeleka nje ya mkoa wa Tanga ya Federation inakuwa sio sawa, takuwa tukuwatendea haki watu wa Tanga.
Mashabiki wa Coastal Union nao wakaeleza matamanio yao ya kushuhudia mechi za kimataifa katika uwanja wao wa nyumbani.
Tunashukuru kwamba sisi tulikuwa na uwanja wenye hadhi ya kimataifa, kwa hiyo mechi yoyote tunazikaribisha za kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni moja, tunashukuru kwamba wanatanga sisi tuko kifua mbele juu ya uwanja wetu.
Kusema kwa kweli, kuna watu wengi sana wanaongea, oh, Coast haina uwezo wa kusafiri, haina uwezo wa kupanda ndege, lakini hawajui Coast, wao wameiona tu, wanaisikia tu Coast.
Maboresho hayo yatakapomalizika, uwanja huo wa Mkwakwani utakuwa ni miongoni mwa viwanja bora vyenye hadhi ya kimataifa. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Michuano ya Tunis Women Cup inaendelea tena kesho kwa timu ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars ikikushuka dimbani kwa kipiga dhidi ya Botswana. Doris Maliaga kutoka Tunis anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Tumsikie kocha mkuu Bakari Shime atuambie maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Botswana, lakini pia tutamsikia Janet akizungumzia kuelekea kwenye mchezo huu.
Matayarisho yanakwenda vizuri kama ambavyo mmefahamu, jana tumecheza mechi na leo tumekuwa na kipindi kwa ajili ya recovery, kwa ajili ya kujaribu kurudisha hali ya wachezaji katika hali ya kawaida ya kimchezo. Lakini yote kwa yote ni kwamba kiakili tumeshawatune wachezaji wetu, kwa maana kwamba tunacheza michezo miwili mfululizo. Tunacheza na timu ambayo yenyewe haijacheza mchezo hata mmoja, kwa hiyo wamepata muda mrefu wa kujiandaa, wamepata muda wa kutusoma. Sisi tukiwa tumecheza mchezo mmoja na interval ya siku moja, kwa maana mapumziko ya siku moja. Kwa hiyo sio kitu rahisi, lakini nataka niseme kwa maana kwamba tumekuja kushindana. Tunapaswa kuzoea hiyo hali na kushindana kupata matokeo mazuri. Kwa yote kwa yote naamini kwamba wasichana kama ambavyo nimewaona asubuhi ya leo kwamba wako vizuri kiafya, bado intensity yao iko juu vile vile. Kwa naamini kabisa kwamba mara baada ya hivyo vipindi viwili ambavyo vimebakia, watakuwa vizuri kimwili, na usiku tutafanya kipindi cha masahihisho darasani kuangalia mapungufu yetu ya jana yalikuwa wapi, and then kesho tutarudi darasani tena kuangalia mipango ya mechi yetu dhidi ya Botswana.
Tunaenda kucheza na Botswana ambao tulicheza nao kabla, tulicheza na katika mashindano ya mtoano ya Olympic na tuliwafunga home and away. Botswana sio timu mbaya, Botswana timu nzuri. Naamini jana ametuangalia tunavyocheza na Tunisia, naamini kesho watakuja vingine na itakuwa mechi nzuri ya ushindani.
Hayawi sasa yamekuwa na tunakwenda kushuhudia mchezo wa pili wa Twiga Stars dhidi ya Botswana, mchezo ambao utatoa matokeo. Endapo Twiga Stars ikiibuka na ushindi, ndio watakaokuwa mabingwa. Kitakachoangaliwa hapo ni magoli ya kufunga na kufungwa, maana mbali na michezo hii kuwa ya kirafiki na ya kalenda ya FIFA, lakini kuna bingwa wa timu hizi tatu kati ya Tunisia, Tanzania na Botswana.
Mimi ni Doris Maliaga na nyuma kamera kuna Veronica Manuel.
Shukrani sana Doris Maliaga. Mashindano ya mbio za pikipiki ya Samia Enduro Cross yanatarajia kuanza kesho katika viwanja vya Laki Laki Kisongo jijini Arusha. Mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema mashindano hayo yana lengo la kuhamasisha vijana kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa Arusha, pia kutambua vipaji vyao.
Mwezi Arusha kuwe na jambo ambalo linaweza kuwa la kiburudani, lakini mwisho wa siku hela zinaingia mifukoni. Tumeambiwa na tunaendelea kufanya mawasiliano, kuna ndugu zetu wa Israeli karibia 19 wanaweza wakaungana na vijana hawa ambao nao pia ni uendeshaji wakubwa wa pikipiki. Kwa hiyo watatoka Israeli kuja kuungana na sisi hapa Arusha kwenye haya mashindano ya vijana wetu. Na tumekubaliana kuna kategori tatu. Kuna kategori ya pikipiki kubwa zinaanza kwenye CC 450 na kuendelea. Kuna kategori ya pikipiki za kati, alafu kuna pikipiki za watoto. Tumesema mshindi wa jumla atapata milioni 10. Na wa pili katika mshindi wa jumla atapata milioni 7, na watatu atapata milioni 5. Na mchezo huu tumeupa jina la mama yetu mpendwa Daktari Samia. Na nilimwambia nataka uone vijana wako, akasema nitaangalia. Lakini akaniambia jitahidi basi mwanangu, uwaambie wasiumizane. Mimi naogopa huko wasio wakafanya nini? Sasa mimi kimoyo moyo nikamwambia mama, hivi wewe maisha haya bila kuumia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutakuwa na helikopta kama mbili kwamba kijana yoyote, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniambia wasiumie, na mimi nimepanga helikopta kijana yoyote akipata madhara, kwa hiyo watakuwa wanakimbia afu helikopta zinawafuata.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Yefred Minyezi, ambaye ni msimamizi mkuu wa klabu ya Geita Gold FC, amesema wamejipanga kikamilifu kuirejesha timu yao ligi kuu baada ya kushuka daraja msimu huu.
Kurejea kwa kishindo kwenye ligi kuu mwaka unaofuata. Kwa hiyo moja ya mikakati ambayo tumejielekeza sana ni kwanza kufanya tathmini ili kujua tuliteleza wapi na hatimaye tukaanguka. Na tukabaini eneo moja ambalo kidogo lilikuwa na changamoto, eneo la usajili. Baadhi ya wachezaji tuliowasajili walishindwa kukidhi vile vigezo vya kucheza kwa ushindani kwenye ligi kuu. Lakini pia hata wale ambao tulikuwa nao wakicheza kwa ushindani, kadri muda ulivyokuwa unaendelea, unakuta mchezaji amecheza mechi nyingi na anachoka. Kwa hiyo mbadala wake kwa wakati huo unakuwa haupo. Kwa hiyo tumejielekeza katika eneo la kwanza kuhakikisha kwamba tunasajili vijana ambao watatuwezesha angalau sasa kutoka hapo tulipo na kurudi kwenye championship kwa kishindo. Tumeunda kamati ndogo baada ya kupita kwenye vikao vyetu mbalimbali ambayo inashughulika na swala la usajili, na tayari mezani tumeshaletewa majina kadhaa ya wachezaji, hata wale ambao walikuwa wanacheza ligi kuu na wale wanaocheza kwenye ligi za championship na wachezaji wengine ambao pia kwa tetesi tu nazo wamegea ni kwamba wengine wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango, nilikuwa hapa na Salama Ngale, Leonard Musikula, na nikukumbushe tu kwamba Jumatatu itakapofika basi hakikisha kwamba hakuna mtu anayechukua remote yako. Kufika hapo niseme kwamba hatuna la ziada. Unaweza ukaniita Akida Mwailubi Mvula. Uwe na usiku mwema.